Ambacho tunaongea kwa mlioolewa. Sawa, sisi hatujaolewa hapa bado, but
Bye.
Lakini hata kama
kwa mtu tuliona hii topic same tukaona kwamba it's very interesting. Hata kama hatujaolewa tunaweza tukaiongelea. Ukiwa umeolewa, ukijifungua, unatakiwa ukae wapi? Kwa mama yako mzazi au kwa mama mkwe? Yani, au nani akuhudumie?
au aje mama mko
Nani aje kukuhudumia? Kama huwezi kwenda huko, nani aje akuhudumie?
we.
Mama mzazi au mama mkwe? Najma.
Jamani, mama ni mama. Mama ni mama. Mimi naona mama hiyo part anatakiwa aplay. Mama mkwe pia ni mama, lakini mama mkwe anaweza akaplay hiyo part as emergency. By the way, ukiwa kwa mama mkwe usione kwamba sawa ni mama mume wangu na naweza nikawa huru, lakini mimi siamini Boke and Dela kwamba unaweza ukawa huru kama utakavyokuwa kwa mama yako. Yaani mama yako atakupitisha katika kila stage. Kwa hiyo mi naona ni mama.
You think kwamba mama mkwe hata kupitisha kwenye kila stage?
Hapana bwana, mimi mama mkwe naona kama hautakuwa tu huru, sijui kwa nini yani. Mama is mama.
Well, ina depend na relationship ya mama mkwe mliokuwa nayo. Kuna mama mkwe wengine kusema ukweli wanakaa vizuri na wakwe zao, wanaelewana. Mtu mwingine anamtreat kama mama yake, kama mama yake wa pili, umenielewa?
Yeah.
Na anaweza kushare vitu vingi sana, lakini sasa at the end of the day ni how much, ni vingapi unaweza kushare naye, how much can you reveal to her, how much can you open up to her, kwamba ukamfungulia kila kitu chako, kitabu chako chote uweze, kwa sababu yule at the end of the day ni mama yako mkwe, lazima umheshimu.
Mama mkwe.
Kuna vitu ambavyo hutaki ajue, una limit fulani hivi.
Limits.
Kwa hiyo mimi hapa kwa kweli I don't mind mama mkwe kuja, lakini mama mkwe na mwenyewe kuna vitu vingine anaweza kuwa anafanya too much. Unajua ile anaweza kuwa na mwenyewe kila saa anakuja na kuangalia ni kula na kuforce, unajua alafu labda mtu ushashiba, unajua ile, au analeta tradition zake huko nyumbani, tumwangalie mtoto hivi, sijui tumweke mtoto wanja, si I don't know
Yeah.
Na yani alafu utakuwa unaona so pale kumkatalia nini?
man, like whatever, but unaona so kumkatalia, sijui tumvalishe na nili zile, kuna zile za kuvalisha nyeusi ukiweka tu kwenye maji, yani kuna harufu fulani hivi inatoka amazing.
Alafu pia
Tuna simu.
Yani mimi napenda kuwa fair, yani sio kwamba I'm disputing the fact kwamba mama
ndio maana bado ninarudi kwenye point yako kwamba it's okay kwamba mama mkwe aje, lakini sio kwamba a play full part.
Mimi nadhani ni hivi.
adokoe dokoe kidogo, afu
Listen,
Kidogo.
asikuwe too much.
I think the thing ni kwamba kuwa kabla tujaenda, tuna simu ya Frida kutoka Tabata. Karibu kwenye kipindi.
Hiyo si mama mkwe kumhudumia au mama yako mzazi. Mimi naona mama mkwe ndio jukumu lake, kwa sababu umeolewa kwao na ni jukumu lake kukuhudumia. Na kwa mfano, kwa utaratibu wengine, baadhi ya makabila ukishaolewa umetoka kwenu, kwa hiyo ni jukumu la mwanamke kukuhudumia. Mama yako yeye umemwacha kwako, atamhudumia wifi yako au mkwe wake mwingine. Kwa hayo ndio maoni yangu tu na ndio mchango wangu nataka kuchangia. Basi asanteni sana.
Asante.
Asante,
Asante.
Umeona amesema hivi kwamba umeshaolewa, maana kwamba ushatoka kwenu,
ndio.
Mama mpya ndo huyo, mumeo
umeenda kwa mmeo, kwa hiyo meaning kwamba mama yake automatically anakuwa mama yako, kwa hiyo yeye
It's
ndio jukumu lake.
ndo anafaa kukuhudumia.
disrespect. It's disrespect to the family. Yani ni kama unawadharau fulani ile familia ya nini ya mama mkwe, ya wakwe, umeelewa?
Yes, but then
Kama wakwe wenyewe yani wako willing, wanataka wako wana kuonyesha attention. Wewe sasa mama yako awepo.
Basi kama wanataka sawa,
Ndio.
yani here's the thing. I think no, I think kwamba hapa the bit yani mimi kila nikitaka kuongea tu kuna simu.
lakini mamangu bado aje.
Sara kutoka Bagamoyo, karibu kwenye DADAZ.
Kuhusu mama mkwe kukuhudumia ni sahihi pia, anaweza akakuhudumia kama mama yako, japo sawa, kuna vitu vingine vinakuwa ni secret, unashindwa kumwambia au anaweza akakwambia ukashindwa kuvifanya, lakini ni vizuri kwa sababu kashakuwa ni mama yako, kwa hiyo inabidi uwe wazi kwake na anaweza akakuhudumia vizuri.
Ndio.
Yes.
Kwani hajazaa?
Huo ndio ushauri wangu.
Asante sana kwa ushauri huo. Jamani, sikiliza, I think hapa the biggest issue ni kwamba mtu kuwa comfortable.